Mzuri wa wafanyabiashara wa Kariakoo ambao walikuwa wamepanga kuweka mgomo wa kufunga maduka kwa muda usiojulikana kwa sababu ya kero mbalimbali ambazo wamezieleza ikiwemo kamata kamata, sheria za kodi na mfumo wa kodi. Tulianza kikao baada ya tangazo lao la tarehe 12, tarehe 13 tulifanya kikao na uongozi wa wafanyabiashara, watendaji wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, na wakatueleza mambo mengi, na leo asubuhi saa 2 ndo ilikuwa imepangwa kwamba serikali ije itoe tamko la namna ya kushughulikia kero walizoziwasilisha. Nimekuja kufanya hivyo kuwaomba wafanyabiashara waendelee na biashara zao, na serikali iko tayari kwa mazungumzo na kamati watakaoichagua. Kwa hiyo baada ya kufika na kuwaeleza kwamba tumeyasikia yote walioyasema, mapendekezo ya serikali yalikuwa matatu katika kushughulikia jambo hili. La kwanza, tumesimamisha operation na kamata kamata katika eneo la Kariakoo linalolalamikiwa. Mamlaka ya mapato wameelewa, wamesikia kilio cha wafanyabiashara na namna bora ya kukusanya kodi. Tutaendelea kuwa katika mazungumzo, lakini wananchi na wafanyabiashara waendelee kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Lakini ile kamata kamata na operation zilizokuwa zikiendelea ambayo kwa tafsiri wafanyabiashara walichoka, hilo nimelisimamisha. La pili, kwa kuwa kilio chao ilikuwa ni kuonana na Mheshimiwa Rais, mimi nimependekeza na kuwashawishi na wamenielewa kwamba kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya Bunge na msaidizi namba 3 wa Mheshimiwa Rais ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikawaahidi kwamba nimeratibu na nimeongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu na ametukubalia kwamba yuko tayari kukutana na kamati ya wafanyabiashara ya Kariakoo, uongozi wa mamlaka ya mapato na pia mawaziri wa sekta wanaohusika na biashara, kwa maana viwanda na biashara, na waziri wa fedha na wengine atakaoona wanafaa katika kikao hicho. Amekubali kwamba akutane na wafanyabiashara hao siku ya Alhamisi saa 4 asubuhi Dodoma. Kwa hiyo agizo langu pale ilikuwa kuomba uongozi uteue kamati ya watu watakaohusisha vitengo vyote ili kwenda Dodoma Jumatano na hatimaye Alhamisi tuwe na kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hilo jambo pia wamelikubali. La tatu, na kwa sababu serikali imeonyesha nia nzuri ya kuanza mazungumzo na kuleta wafanyabiashara hao katika meza ya mazungumzo, serikali imeonyesha nia nzuri ya kusimamisha kamata kamata iliyokuwa ikiendelea. Hivyo basi, serikali na sisi tumewaomba kwa muda huu ambapo tumeshaanza mazungumzo na tumeonyesha nia nzuri, na wao watupe ushirikiano kwa kuendelea na biashara. Nyie ni mashahidi, maduka sasa yanaendelea, biashara zinaendelea na tumekubaliana, na nyie ni mashahidi, watu wanaendelea na biashara. Kwa hiyo ni kwamba kikao chetu na Mheshimiwa Waziri Mkuu kitakuwa na manufaa ya kusonga mbele, hatua moja kusonga mbele na kutatua changamoto ambazo zimesemwa na wafanyabiashara. Kwa hiyo nimefurahi kwamba wafanyabiashara wametuelewa, mkoa uko shwari na kila mwananchi afanye biashara zake mahali pake Kwa uhuru wake wakati huu ambao serikali imeamua kuwa na mazungumzo, na njia sahihi ya kumaliza changamoto yoyote ni kuwa katika mazungumzo. Serikali inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inapenda mazungumzo. Kwa hiyo na ndio tumethibitisha hilo, tutakuwa na kikao Alhamisi Dodoma.